Karibu ni kupitishe katika andiko maarufu, andiko ambalo limepewa jina la nje ya boksi. Andiko hili uliandika mbunge wa Nzega Vijijini Dr. Hamis Kigwangalla. Andiko hili ulichapisha katika mitandao yake ya kijamii hususan Instagram pamoja na X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter. Sasa kwenye mtandao wake wa X ameposti moja ya andiko hilo ambalo limepewa jina la nje ya boksi. Nimeona bajeti ya mwekezaji kwenye usajili msimu huu ni shilingi bilioni 6. Nimeona masimango mengi dhidi yangu kutoka kwa mbumbumbu. Sitochoka kutoa elimu bure. Muikatae sawa, muikubali sawa. Hakunaga elimu mbaya, hakunaga ukweli ulioaibika. Ni swala la muda tu kabla haujasimama na kujidhihirisha. Ukweli huwa una mwendo wa kinyonga, uongo una mabawa kama tai. Kama hatutarekebisha mfumo na muundo wa timu yetu, hata mwekezaji aweke nini hatutokuwa na mafanikio ya kutisha kama ilivyo ada. Kuna siku mtanikumbuka tena. Iko hivi, hakuna alichonacho tajiri mwenye elimu akakikosa. Kilichofanyika ni kupaka rangi ufa na siyo kurekebisha ukuta. Kuna maneno ya dhiaka yakitaka mimi nisajili walau mchezaji mmoja tu. Kwa taarifa yenu mbumbumbu, mjue kuwa sishindwi, huo msuli ninao mimi. Sio maskini kiasi hicho. Kabla ya huu mchakato tulishachangia sana mafanikio ya Simba Sports Club Tanzania, sema bila matangazo, sababu hatukuwa tukitafuta chochote. Lakini kwa wenye mantiki watahoji kwamba ni sajili kama nani, ili uweje, mfumo mpya umefeli. Najiuliza mwekezaji kaweka bilioni 6 lini? Mchanganuo wake uko wapi? Kaziweka kama kitu gani? Najiuliza mapato ya mwaka jana ni yepi? Anatangaza bidhaa zake kwa minajili ipi? Yeye ni mwenyekiti wa bodi kwa minajili ipi? Hisa kalipa ama la? Jibu hajalipa. Anatoa wapi mamlaka na madaraka ya kuteua bodi ili hali hajalipa hisa zake? Na kwa nini mbumbumbu mnafurahia? Ama kweli ni mbumbumbu? Najiuliza tu. Najiuliza miaka 7 imepita hatujakamilisha transformation Y. Miaka 7. Tunakwamishwa na serikali ama nini? Miaka 7. Najiuliza matangazo yake ya miaka 7 yanaingiza kiasi gani Simba? Zinatumikaje? Najiuliza. Mniache nivune mpunga wangu niuze nipate hela mie. Mnanivuruga tu. Aka hashtag HK, aka hashtag fighter, aka hashtag nje ya boxi, aka hashtag nguvu moja.